Mimi nilikuwa na swali.
Ndiyo.
Kwanza nikupongeze kwa kazi unayofanya ni ya kutoa elimu ya bure kwa raia, hasa sisi vijijini tunafuatilia.
Nakushukuru sana.
Sasa mimi langu swali tu rahisi kidogo.
Ndiyo.
Nimekusikia unasema wananchi wafuatilie kama viongozi hawa hawafanyi kazi vizuri, waweze hata kuwaondoa, sio?
Ndiyo, kama kwa vigezo vile ambavyo nimevieleza.
Lakini naam, lakini nafahamu pia wewe ulikuwa ni sehemu ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi kuwapata viongozi ambao wametapakaa nchi nzima kwa waliowakilisha kupitia Chama cha Mapinduzi, hasa hawa wa serikali za vijiji na mitaa, karibu wote nchi nzima ni wa Chama cha Mapinduzi.
Ni kweli kabisa.
Sasa hii inanipa tabu kidogo, hauoni kama inaanzisha mgogoro kuonesha kwamba labda wananchi walifanya chaguzi mbaya au itaanzisha mgogoro usio wa lazima wa kiutawala kati ya Chama cha Mapinduzi na wapiga kura, sasa ukizingatia kwamba ndio kwanza wameingia madarakani?
Aha, nimepokea swali lako na nitalitolea ufafanuzi.
Asante sana.
Asante sana. Hii niende moja kwa moja. Ni kweli mwaka 2019 mimi nilikuwa sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tulikuwa na uchaguzi wa serikali ya mtaa. Tulipiga kampeni nzuri. Tulipata wagombea wazuri. Tulifuata mazingatio yote ya kikatiba, ya kisheria na kikanuni, na tukashinda asilimia zaidi ya 90 kote nchini Tanzania. Ulipopewa uongozi ule haukuwa ubweteke, ulikuwa unatakiwa ukahudumie watu. Kwa hiyo dhamira ya kukupata ilikuwa njema, kwenda ukabweteke ilikuwa ni uzembe wako. Na mimi leo naendelea kukumbusha kwa Chama chetu cha Mapinduzi, umma wa Tanzania, kama yuko mwenyekiti ambaye haitishi vikao, hasomi mapato na matumizi, huyo ni wa kuondoka naye ulalo ulalo, kwa sababu hata Chama cha Mapinduzi kinaamini hivyo. Inafikiri tumelimaliza kutoka kwa ndugu Ambrose kule Tarime. Kwenye line tuna mtu mwingine. Halo, karibu kwenye shule ya uongozi. Naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Naongea na kinaitwa Chikombo.
Chikombo iko wapi?
Chikombo hii iko Dodoma ndani ndani kabisa.
Oh, vema sana, karibu sana kwenye shule ya uongozi.
Asante sana Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mimi swali langu ni dogo tu. Jana tumewasikia wachumi wakituelezea wakina Ngoi ya kuwa nchi yetu ina deni kubwa sana la taifa na bado mikopo inaendelea. Hii imekaaje wakati kodi zinakusanywa? Tunasikia kila mahali kodi zetu zinakusanywa na mikopo mingi inaendelea. Hii imekaaje mwalimu? Labda utufafanulie tuelewe vizuri.
Nakushukuru sana, alifafanua sasa hivi.
Asante.
Bwana, ukiwa hujajiandaa mambo haya ni mtihani. Asante sana ndugu yangu huyu kutoka Chikongo hapo Dodoma. Kwanza napenda niseme kitu kimoja, na hii napenda niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mimi sihangaishwi na watu ambao wanasambaza uongo na upuuzi. Upuuzi maana yake ni hoja zisizokuwa na mashiko zenye lengo la kuupotosha na kuuhadaa umma. Mimi sihangaiki na hao watu. Mimi nahangaika na viongozi wa Tanzania wanaoyajua majibu na wanaamua kukaa kimya. Sijui dhamira yao ni nini. Unajua hata mambo huwa yanaharibika si kwa sababu ya watu wabaya. Mambo huwa yanaharibika kwa sababu ya watu wema ambao hawachukui hatua. Wewe unakuja hapa unaanza kuzungumza uongo kuhusu sijui deni la taifa limekuwa kubwa sana, ni mzigo mkubwa, deni limekuwa kubwa, deni limekuwa kubwa, mpaka naingia kwenye shule ya uongozi. Sina hakika kama serikali imefafanua jambo hili, lakini taarifa hii ya upotoshaji inazunguka huko barabarani, deni limekuwa kubwa, ni mzigo mkubwa, ni mzigo mkubwa. Watu wanapotosha, lakini watu wanaojua wamekaa kimya, wanajua tena wana majibu, wamekaa kimya. Sasa hebu nikunyosheni maneno vizuri, kwa sababu mimi sipendagi mambo ya kinafiki kwenye nchi yetu. Awamu ya 5 rais alikuwa Magufuli, makamu wa rais alikuwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Waziri wa fedha alikuwa ndugu yetu Isidore Mpango ambaye ni makamu wa rais wa sasa hivi. Waziri mkuu wa awamu ya tano alikuwa ni ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa sasa hivi. Mawaziri karibia wengi walikuwa hapo awamu ya tano na wapo sasa hivi. Watendaji wa serikali walikuwa hapo awamu ya tano na wapo sasa hivi. Anatokea mtu anapotosha kwamba nchi yetu imelemewa na madeni balaa, halafu tumekaa kimya tunamtazama. Tokeni mjibu. Unajua, majibu yangu mimi kwenye jambo hili ni kwamba tusiruhusu upotoshaji. Upotoshaji ukizidi sana watu watauamini. Hebu tuwaambie Watanzania tunaposema deni linahimilika au halihimiliki, tafsiri yake nini? Je, deni la Tanzania tulilokuwa nalo sasa hivi ni himilivu, yani linabebeka au halibebeki? Hilo ndio hoja nataka kujua. Jibu langu dogo tu, na nitoe rai kwa mamlaka zinazohusika kufafanua mambo haya, waseme ukweli. Sijui waoga, sijui nini. Tuko wote hapo, wote tulikuwepo, wote tulikuwepo, mpo. Kwa nini msiseme? Deni la Tanzania ni himilivu, tena liko chini kabisa katika viwango vya kukopa, yani bado tuko chini kabisa, tena katika viwango salama. Kenya wako juu sana, Uganda juu sana, Rwanda juu sana, Marekani ndio wamepitiliza viwango, Japani wamepitiliza viwango, Uingereza wamepitiliza viwango. Sema tu wao kwa sababu wana rasilimali washaishikilia tangu zamani, ndio maana wanakuwa wanabaki kwa salama. Lakini deni letu ni himilivu. Hebu tusitishe watu, tuendelee kuchapa kazi, tukusanye kodi, tulipe kodi kwa hiari, tulete maendeleo kwa taifa letu. Nimewaambieni pesa nchi hii ipo, tunahitaji kuisimamia vizuri. Kwenye line kuna msikilizaji mwingine. Karibu kwenye shule ya uongozi, naongea na nani, napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Mwita Daniel na kwetu ni Mugumu Serengeti, lakini leo niko Sumbawanga.
Karibu sana sana Peter Daniel.
Kwenye upande wa tuko sasa hivi kwenye upande wa machinga. Machinga sasa hivi tunapata shida sana.
Ndio.
Alafu sijajua tatizo ni nini.
Tatizo lako wewe ni nini?
Nasema sijajua tatizo ni nini hasa
Aha.
kwenye upande wa uongozi. Mama yetu tunampenda sana, lakini sasa viongozi ambao anawachagua nadhani tunapata shida sana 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 sana.
Wewe niambie nini changamoto yako, alafu ndio tuone tuanzie nayo hapo.
Changamoto ni machinga kaka, tunapata shida sana sisi
Wapi?
Moshi, hata hapa Moshi Kilimanjaro hapa tunapata shida, wanatusumbua sana.
Kitu gani wamefanya huko? Kitu gani wamefanya huko? Haya amekwenda. Jambo la wamachinga nililisema wiki iliyopita kama sehemu ya somo la ethical leadership, uongozi uliojengwa katika misingi ya uadilifu. Hakuna mtu anayekataa miji yetu kupangwa. Kiingereza wanasema spatial au spatial planning. Hakuna mtu anakataa. Hoja ni hivi, unapowapanga watu zungumza nao, wale si ng'ombe, zungumza nao. Jamani tunataka twende huku, twende kule, tukaangalie. Hapa tumeshaweka fursa hii, tumeweka fursa hii, tumeweka fursa hii, hapa tumeweka maji, hapa tumeweka umeme, hapa kuna barabara tumekwatua, tumesogeza kituo cha mabasi, au tutaweka ruti ya daladala inapita hapa, kwa maana hiyo. Lakini huwezi tu wewe ukaamka asubuhi hapa kwa sababu na mamlaka unaanza kubomoa mabanda ya watu, unabomoa, wameweka vitu vyao mle ndani. No, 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 that is not acceptable. Haikubaliki. Ukiwa mwana CCM wa kweli ndani yako, wako watu wanafiki hapa wanasema oh, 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 lakini ukiwa mwana CCM wa kweli ndani yako utasema baadhi ya maeneo walichofanya watendaji wa serikali ni makosa makubwa. Tena wacha nikwambie, mimi naongea kama mwakilishi hapa na pia naongea kama shule ya uongozi. Unaweka mawazo hadharani, tunafundishana hapa uongozi bora maana yake nini, na kule bungeni kule tutapeleka hoja. Mama amesema msiende kuwapigapiga watu wala kuwaonea. Wewe unakwenda unabomoa vibanda vya watu usiku, si uhuni huo? No, I am sorry to say that. Haikubaliki tena, haikubaliki kabisa.
Leo nimefurahi, nilisikia Dar es Salaam walitaka kuzuia bodaboda kuingia mjini. Mkuu wa mkoa chap chap pap pap, nasikia amesema, ila sijathibitisha, sijaisoma mwenyewe. Nimepatiwa habari kutoka kwa watu wa bodaboda Dar es Salaam kwamba wameenda wakaahirisha lile zoezi. Nampongeza sana kwa jambo hilo. Unajua mimi sasa hivi nipo kwenye sheria ndogo kule bungeni. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa sababu ni kama vile ni mpango wa Mungu. Nilikuwa kwenye kule TAMISEMI kwa mwaka mmoja, mimi nimetosha kusoma, inatosha shule ya mwaka mmoja mimi inanitosha. Nimehamia sheria ndogo, nitakuja kutoa. Yaani nyinyi toeni amri amri kule, hizi mtoe amri amri kule ambazo zinakinzana na sheria. Nitazifanyia utafiti zote pamoja na wenzangu, tutaenda kuelekeza zitenguliwe huko. Ndio kazi tuliopewa na Chama cha Mapinduzi, kuheshimu watu. Na chama ndio kinazinga wananchi dhidi ya serikali. Serikali ni chombo cha mabavu. Kwa wakati mwingine wanajisahau wale, wanatakiwa wanapigwa break. Sasa break ni pamoja na sisi wawakilishi, viongozi kusema unaumiza wananchi kidogo, tulia. Wanatakiwa watulie. Kwenye line tuna mtu mwingine.